Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Yosh TV, tena ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa neema na kibali cha kuwepo tena kuleta maneno ya uzima. Nikuletee maneno ya Mungu ambayo yanatoka katika kitabu kile cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Biblia imeweka wazi kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Na maneno haya ambayo nimeyaleta mbele yako, nataka nizungumze na watu wa aina mbili. Watu wa kwanza, watu ambao bado hawajampa Yesu maisha yao, na watu wa pili ni watu ambao tayari wameshajikabidhi kwa Yesu kwa maana ya kumpa Yesu maisha yao. Ukweli ni kwamba Biblia imezungumza vizuri katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 11. Tunaona maneno ya Mungu yanasema, kuna malaika alikuwa amewatokea wanafunzi wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni. Sasa kwenye ule mstari wa 11 Biblia inasema, akasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hivyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kwa hiyo maandiko yanaonyesha wazi kwamba Yesu atarudi, na Yesu atarudi kuja kutwaa watakatifu wake, watu waliomkabidhi maisha yake wakampa Yesu maisha yao, ili Yesu ahusike na maisha yao. Kwa sababu kumbuka kwamba kusudi la Yesu kuja duniani, alikuja kuokoa kilichopotea. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu alipokuwa amewekwa pale bustani Eden, alimkosea Mungu. Alipomkosea Mungu, Mungu alimfukuza huyu mwanadamu bustani ya Eden. Kwa hiyo mwanadamu akawa amepotea kwenye utukufu wa Mungu, akawa anaishi maisha aliyejichagulia, sio yale aliyokuwa amechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa anatafuta namna ya kumrejesha mwanadamu kwenye mpango wa Mungu aliokusudia. Ndipo Mungu akamwachilia Kristo tena duniani kuja kuzaliwa, kama ambavyo tunasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu anamwachilia Kristo ulimwenguni ili wanadamu waliopotea wapate kumwamini, wasiendelee kupotea. Na ninapozungumza mwanadamu, ninazungumza moyo wa mwanadamu. Sasa andiko tulilolisoma hapa linazungumza habari ya kulinda moyo, kwamba moyo wa mwanadamu unahitaji kulindwa, na anajaribu kuzungumza kwamba moyo unapaswa kulindwa kuliko kitu chochote. Yaani kama kuna kitu kinahitaji kulindwa katika ulimwengu wa sasa, sio magari, sio mke, sio mume, sio watoto, sio mali, ni moyo wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu nitakupa sababu kadhaa kwa nini Mungu anataka moyo ulindwe. Na maneno haya ambayo tumeyasoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 21 yanayozungumzia kulinda moyo ni maneno ambayo Mungu anamtumia pia mtumishi wake anaitwa Suleiman. Suleiman alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa maana ndiye mfalme wa tatu wa Israeli katika wanadamu walioliongoza taifa la Israeli. Sasa maneno haya ni kama Suleiman anakumbuka vile ambavyo aliuacha moyo wake bila kuulinda na madhara yaliyomtokea. Suleiman ameacha historia ambayo haijavunjwa hata leo kwa sababu ya kutolinda moyo wake. Hapa ni kama anakumbuka madhara ya kutolinda moyo. Mungu alimpa neema Suleiman ya kutumika kama mtumishi kuliongoza taifa takatifu teule la Mungu Israeli.
Lakini Suleimani alifika maeneo akauacha moyo wake bila kuulinda, na madhara aliyotokea alikuwa ni makubwa. Suleimani akajikuta tamaa ya mwili inachukua nafasi, anaoa wanawake aliyojitakia mwenyewe. Biblia inasema ameacha kumbukumbu ya kuwa na wanawake 1000. Wanawake aliowaoa, wanawake kwa maana wanawake walikuwa 700 na mabinti ambao hawajui waume walikuwa 300, jumla 1000. Na hii yote ni kwa sababu hakulinda moyo wake. Moyo wake ukajikuta unaenda tofauti na kusudi la Mungu, unafanya vitu visivyompendeza Mungu, unafanya vitu vinavyomchukiza Mungu, unafanya mambo yanayohudhunisha moyo wa Mungu. Sasa hapa ni kama anakumbuka, anajaribu kutoa tahadhari kwamba kama tunahitaji usalama wa mioyo yetu, moyo unahitaji kulindwa. Kumbuka, ukweli ni kwamba moyo ni kitu ambacho hakionekani kwa macho, kiko ndani ya mtu. Na changamoto nyingine ni kwamba kwa sababu hakionekani, anayeujua moyo wa mtu ni mtu mwenyewe na Mungu binafsi ndio anaojua moyo. Kwa hiyo unajikuta wakati fulani hata kumsaidia mtu inaweza ikawa ngumu, kwa sababu hakuna ajuaye mambo ya moyo wa mtu isipokuwa mtu mwenyewe. Unaweza ukakaa naye mtu pamoja naye mkawa jirani, lakini usijue anayewaza kwenye moyo wake. Mnaweza mkatembea pamoja, na ukitaka kujua kwamba moyo ni kitu hatari sana, angalia maisha ya Kaini na Habili. Walikuwa ni watoto wa baba mmoja anaitwa Adam, na mama yao walikuwa anaitwa Hawa. Wanaishi pamoja, lakini Kaini moyo uliharibika, akajikuta anaanza kumuinda mdogo wake, na kwa sababu mdogo wake alikuwa hajui mambo ya moyo wa kaka yake, akajikuta yuko pamoja na kaka yake, wanaishi kama marafiki, asijue moyo wa kaka yake umeharibika. Wapendwa, moyo ni kitu hatari sana. Moyo unahitaji kulindwa kuliko chochote unachokifahamu. Watu wengi wanaonekana barabarani wanatembea, laiti ungejua mioyo yao inawaza nini, pengine hata kupishana nao usingepishana nao. Moyo ni kitu hatari mno. Leo kuna madhara mengi yametokea, ndio maana utasikia watu wanasema sikujua kama angenifanyia hivi. Na wakati fulani nimekuwa nikijaribu kuwahusia sana mabinti, wanakutana na mwanaume barabarani, hajui moyo wa huyu mwanaume unawaza nini juu yake, anasikiliza maneno yanayotamkwa kwenye kinywa. Lazima utambue kinywa ni kinywa na moyo ni moyo. Kuna uwezekano mtu akazungumza jambo kwenye kinywa, lakini sivyo alivyo kwenye moyo wake. Moyo kawaza vingine na kinywa kikatamka vingine. Unakuta mwanadamu anaamini maneno ya mdomoni, asielewe moyo wa mwanadamu una nini. Ndio maana Suleiman anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Moyo ni kitu hatari sana mpendo. Watu wengine wameuzungumza moyo wakasema moyo ni kama kichaka. Kwa nini? Hakuna ajuaye. Unaweza kauona msitu fulani mzuri umependeza kwa nje, lakini ndani ya ule msitu unaonekana kwa nje umestawi, umependeza, kunaweza kukawa ndani yake kuna wanyama wakali. Ndivyo ulivyo moyo wa mwanadamu. Wakati fulani mtu anaonekana kwa nje mwema sana, lakini ndani ya moyo amebeba vitu vya hatari sana. Mpendwa, moyo ni kitu cha ajabu mno. Ndio maana Suleiman anakumbuka, anasema linda sana moyo wako. Mpendo wangu unayenifuatilia katika TV pendwa ya Yosh TV, moyo, moyo, moyo unahitaji kulindwa kuliko kitu chochote unachokifahamu. Na ndio maana Suleiman anaweka mkazo hapa, linda sana moyo wako. Mpendwa, moyo sio kitu cha kukifanyia mzaa. Mbaya zaidi, watu wamesahau, wameacha kulinda moyo, wanalinda magari. Wameacha kulinda moyo, wanalinda wake zao. Wameacha kulinda moyo, wanalinda. Na ndio maana unashangaa ukilinda vitu kaacha moyo. Nataka nikwambie, moyo unaweza ukaharibu unavyovilinda, kwa sababu moyo ukiwa salama ndio unaweza kusaidia wewe kuwa na hivyo vitu na hata ukavitumia kwa ile amani ya moyo.
Mpendwa wangu, moyo unahitaji kulindwa. Nimesema nitazungumza na watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza, mtu ambaye bado hajampa Yesu maisha yake. Natamani nikushauri wakati unaendelea kunifuatilia, hebu sikiliza hizi habari njema za ufalme, ya kwamba moyo wako unahitaji kumwelewa Kristo. Yesu anarudi. Yesu anarudi, anataka kuukuta moyo wako ukiwa safi. Yesu hatakuja kuchukua watu wenye mioyo michafu. Yesu atachukua watu wenye moyo safi, walio watakatifu, waliojitenga na maovu. Yesu atakuja kuchukua watu wa namna hiyo. Kwa hiyo una kila sababu za kuuandaa moyo wako na kumkabidhi Yesu moyo wako auendeshe, ili siku Yesu akija duniani kuchukua watakatifu, na wewe moyo wako uwe miongoni mwa wachache watakaotwaliwa. Wapendwa, iko hatari kuachwa. Tukibaki katika ulimwengu baada ya kanisa kuchukuliwa, mambo yatakayoendelea kwenye ulimwengu sio ya kawaida. Maana yake ulimwengu utaruhusiwa kufanya unachotaka. Mpendwa, moyo wako mkabidhi Kristo. Yesu anatamani kuendesha moyo wako. Yesu anatamani kuwa dereva wa moyo wako, auongoze moyo wako ili uwe salama na siku atakapokuja, kama ambavyo malaika anawaambia wale watakatifu wanamwona Yesu anatwaliwa baada ya kumaliza kusudi lake hapa duniani. Mungu anamrejesha tena kwenye ufalme wake mbinguni. Wanamuona akiondoka, wanashangaa. Malaika anasema, ndugu zangu, hivyo mnavyomuona ndivyo atarejea tena kuja kulitwaa kanisa lake. Wapendwa, Yesu anarudi. Jiandae moyo wako, atakaporudi utakuwa wapi? Iko hatari kuachwa na Kristo. Iko hatari kubaki kwenye ulimwengu ulioharibika. Hebu fikiria leo neema iko, lakini ona mambo yanayofanyika kwenye ulimwengu huu. Leo neema iko, ona watu wanavyochinjana kwenye ulimwengu huu. Leo neema iko, ona watu wanavyouana kwa sumu kwenye ulimwengu huu. Je, neema itakapokuwa imekwisha, Yesu amelichukua kanisa lake, maana kanisa likitwaliwa neema inakuwa imekoma. Sasa nini kinatokea kwenye ulimwengu huu? Mpendwa, na kutia moyo, kuna hatari kubwa kuachwa na Kristo, na hili ndio jaribu litakaoupata ulimwengu, kuachwa na Kristo. Wewe ambaye umeingia kwa Kristo, wewe ndiye mtu wa pili nataka niseme na wewe. Linda moyo wako kwa kuwa Kristo ameingia ndani yako. Maana Kristo unapomwamini anachukua nafasi kwenye moyo wako. Ulinde moyo wako usije ukaharibika. Kristo hakai kwenye moyo mbovu. Kristo hakai kwenye moyo unaotenda maovu. Kristo hakai kwenye moyo uliochafuka. Kristo anakaa kwenye moyo ulio safi. Na ndio maana wakati huu nimesimama mbele yako nikikuomba na nikikushauri, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ziko kwenye moyo wako ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Moyo ndio unaamua wewe uwe nani. Inategemea umeweka nini kwenye moyo wako, ndicho kitakachotokea nje. Mpendwa, linda moyo wako. Wakati huu, wakati naendelea kusema na wewe nikiwa makini kabisa, na lengo ni kutaka kuona kwamba unabaki kwenye neema ya Kristo. Nataka niseme maneno machache. Kwa nini Biblia inatia mkazo katika kulinda moyo? Kwa nini Biblia inatutaka tulinde moyo?